Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala lana min mawasimil khairi nafahat wa min al-ayyamil fadilati fursan lit-taubati wal hasanat. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innaha zadul muttaqin wa wasiyatullahi liawwalina wal akhirin. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma kipenzi chetu, mtume wetu, kiombezi wetu, bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na tulifanye hilo mpaka tuhakikishe yanatufika mauti yetu, hatta yaatiyaka alyaqin, mpaka pale ambapo ajali yako ya kuondoka hapa ulimwenguni itakapofika. Hutakiwi kuacha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna namna ya kufanya hivyo isipokuwa ni kujihimiza nafsi yako katika kufanya yale yote ambayo aliyotuamrisha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha yale yote ambayo aliyotukataza mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu pale ambapo tutakapoondoka duniani na kwenda kesho akhera. Anasema mwenye kusema, la daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba yoyote atakayokwenda kukaa mja baada ya mauti yake, illa allati, isipokuwa ile ambayo kabla almauti yabniha, kabla ya mauti yake anaijenga. Maana yake nini? Utakapokwenda utatakiwa uwe na mafikio yako mazuri, na mafikio yako hayo hutakwenda kuwa nayo isipokuwa uyaanze kuyajenga hali ya kuwa uwepo hapa ulimwenguni. Bila ya kuyajenga hapa, huko utakuwa huna mafikio yaliyokuwa mazuri, na hatimaye utaingia katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahasirisha. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema, hao ndio wataepukana na hasara ya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jenga nyumba yako ya pepo hali ya kuwa upo duniani kwa kufanya mema na kufanya yale yote ambayo Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi katika miezi mitukufu aliyoyainisha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi 12 Kuna miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha kwa waja wake. Moja katika miezi hiyo mitukufu ni huu mwezi tuliokuwa nao wa Muharram. Alla alaina shahrullahi almuharram wa huwa shahrun adhim min afdali al-ashhur allati yustahabbu lilmuslim sawmuha. Ni katika miezi mitukufu na imekuwa mitukufu kwa sababu kuna wingi wa kuthirisha kufunga, kuna wingi wa kutenda ibada ya kufunga, ndiyo maana ukawa bora kwa kauli ya mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahil muharram, bora ya funga baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya mwezi mtukufu wa Muharram. Shahrullahi, mwezi wa Mwenyezi Mungu, ameuwekea idhafa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha kama huu ni mwezi bora, kuonesha kama huu ni mwezi wenye sharafu, kuonesha kama huu ni mwezi wenye fadhila nyingi, ni mwezi wa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapokuwa na mali nyingi sana, akawa na uwezo, akawa na nafasi na cheo katika jamii, basi yule bwana huwa na sharafu mbele za watu, huwa na makamu mbele ya watu, kiasi ambacho watu hutarajia mengi kutoka kwake kutokana na yale aliyokuwa nayo. Ala sabili almithal, natoa mfano wa hapa halisia ili tufahamu. Watu watakwenda kutaka haja zao, watu watakwenda wasaidiwe, watu watakwenda wafanyiwe mambo yao kutokana na yale aliyokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mengi ya sisi kutufadhilisha. Sasa huu mwezi huu kaidhafiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaitwa Shahrullahil Muharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mtukufu. Anakuneemesha kwa fadhila zake, anakusaidia kwa msaada wake, anakufungulia mambo yako kutokana na huu ni mwezi wake wa kukunjuka. Sasa ametutaka sisi waja wake tukithirishe kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Mwezi mzima ukiamua kufunga funga, kwa sababu ndiyo mwezi tunaotakiwa tufunge sana. Funga yake ni bora baada ya funga ya Ramadhani. Wawezekana yakaja maswali kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini isije hadithi au zisije hadithi kwa namna mbalimbali zilizokuwa zinaonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mtume wake afunge sana katika mwezi wa Muharram, sio Shaabani? Jawabu, yawezekana maulama wanasema kwamba hadithi hii na fadhila hizi zimekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshafunga sana katika mwezi wa Shaaban, na yale mapokezi ya hadithi tayari yameshapokelewa. Haimaanishi kuna tanaqudh baina yake, bali yote tunatakiwa tufunge kwa wingi sana, hasa huu mwezi wa Muharram. Lakini lililokuwa bora zaidi katika mwezi huu wa Muharram, kuna funga iliyokuwa mashuhuri, Kuna funga iliyokuwa na fadhila za aina yake, funga ya siku ya Ashura. Mwezi wa Muharram umekuwa bora kwa mambo mawili ambayo yanafanana. Jambo la kwanza kwamba ndiyo mwezi funga yake ni bora zaidi kuliko funga zote isipokuwa funga ya Ramadhani. Lakini kuna funga yenye fadhila kubwa zaidi, hatakiwi Muislamu kuiacha ndani ya mwezi wa Muharram. Funga iliyokokotezwa, funga iliyokuwa ya muakkad ni funga ya siku ya Ashura. Wa afdalu ma yusamu fi hadha ash-shahri, na lilokuwa bora katika funga ndani ya mwezi huu siyamu yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam anhu, kiasi ambacho Mtume kuonesha ubora wa siku ile na funga inayopatikana ndani ya siku ile, akasema funga ya siku ya Ashura yukaffiru sanata almadhiyata, inatakasa, inafuta, inaondoa madhambi yote ya mwaka uliopita. Je, kuna golden opportunity kama hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika umma wake? Kwa nini tukae chini tuzembee zembee fursa kama hizi, hali ya kuwa siye sote tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mkosaji, anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbora wa yule mwenye kukosa ni yule anayekaa chini akajua kosa lake na akarejea kwa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na akatubia. Sasa Mwenyezi Mungu amekupa vyanzo mbalimbali vya kuweza wewe kusamehewa madhambi yako kwa haraka, vingi sana. Kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa unasamehewa madhambi yako. Fardhi mpaka fardhi unasamehewa madhambi yako. Swala ukiswali unasamehewa dhambi yako, bali mema yote utakayoyafanya una sehemu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna as-sayyiat, kwa sababu mema unayoyafanya yanaondoa na kufutafuta madhambi na maovu uliyoyafanya. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, mwingi wa rehma. Sasa akakupa na siku ya Ashura, akakwambia ukifunga siku hiyo ya mwezi 10 Muharram utasamehewa madhambi yako ya mwaka mzima uliopita. Taban, maulama wameweka tafsil, madhambi utakayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo. Umesengenya, umesema uongo, umefanya kadha wa kadha, utasamehewa na Mwenyezi Mungu. Lakini akbarul kabair Mwenyezi Mungu hakutosamehe mpaka ufanye toba hasa kwa kosa lile. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atunusuru. Ikiwa watu wameingia kwenye zina, lazima afanye tauba, ni akbarul kabair. Ikiwa mtu amemshirikisha Mwenyezi Mungu, lazima afanye tauba. Ikiwa mtu amefanya sihri, lazima afanye tauba. Ikiwa mtu amemrembea mwanamke mema maneno yaliyokuwa maovu, lazima afanye tauba. Akbarul kabair yote hayataingia katika msamaha huu ila utakapoambatanisha tauba. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, tusisahau Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, ni mwenyewe kukaa chini na kuomba tauba juu ya kile ambacho umechokifanya. Na hala hala, Allah Allah, usikae ukasema bado mie nina umri, nitatubia kwanza, nitatubia, wacha kwanza. Hatuyajui yaliyopo mbele yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua ghaibu zetu. Hujui kama kesho utafika, hujui bali hata kama utatoka msikitini. Kwa nini tusitumie hizi fursa zinapotufika? Mwenyezi Mungu anatupa uhai, ikiwa tukafika mwezi 10, basi ile funga dhati yake inaondosha madhambi madogo madogo. Kwa nini usitumie ndani ya siku ile ukasema, ya Rabbi, unasamehe madhambi yangu madogo madogo, na haya makubwa niliyoyafanya ya Rabbi, pengine nimefanya kwa kuteleza, pengine nafsi imenishawishi sana, shetani amenizonga, naomba nisamehe kwa rehema zako. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikusamehe ndani ya siku ambayo anateremsha msamaha wake mkubwa sana? Sasa hii ni siku adhimu, watukufu wa Kiislamu, hatutakiwi kuipuuza. Na kwa nini imekuwa adhimu? Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hii siku imekuwa adhimu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa mtume wake Musa na vitimbi vya Firauni pamoja na watu wake waliotaka kuuliwa na huyu Firauni laanatullah. Sasa siku ya mwezi 10 ndiyo siku ambayo Nabii Musa na watu wake waliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitimbi na mauaji ya Firauni. Siku ya mwezi 10 Ashura. Nabii Musa aliporejea Misri kwenda kuwakomboa Banu Israil na mateso ya nani? Ya Firauni, akawashinda makasisi na washirikina wa pale wa kichawi. Baada ya kuona ile alama ya Mwenyezi Mungu imekuwa na watu wakamwamini, sasa Firauni akasema nitamuua Musa pamoja na Banu Israili wote. Ndiyo Musa alipopewa wahi akaambiwa, toka nenda zako, hama, ondoka katika mji wa Misri, wachukue hawa Banu Israil, ondoka nao, uepukane na mauaji na vitimbi vya Firauni. Wakati wanapoondoka, Firauni anakwenda kutaka kuwatoa roho Nabii Musa na watu wake. Mwenyezi Mungu akawanusuru. Walikuwa wana hofu kwamba sisi tutauliwa na huyu khabithi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, falamma tara aljamaan qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sasa walipoona lile gurupu kubwa linakuja kutaka kuwaua Banu Israili na wanataka kuuliwa na watu wa Firauni, wakasema sisi tumekwisha, tushakuwa wenye kuangamia. Ndio Mtume Musa akawaambia, qala kalla inna ma'ya rabbi sayahdin, musiwe na shaka, hakika mimi nina Mola ambaye atatuongoza na atatulinda na atatuhifadhi. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru Banu Israil na Nabii Musa, wakavuka katika bahari, na ndio ikawa ndiyo sababu ya kugharakishwa yule Firauni aliyotaka kuwaangamiza Banu Israil pamoja na Nabii Musa. Baada ya kutokea tukio lile, Nabii Musa mwenyewe akafunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kuwaokoa na mauaji ya Firauni. Ndio ikapatikana funga ya Ashura mwezi 10 Muharram. Haya ndiyo yaliyotokea.
Ndo Mtume sasa, ukirudi katika hadithi, katika sahihi zote mbili unayakuta haya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadima almadinata, Mtume alipotoka hijra kutoka Maka kwenda Madina, akawakuta Mayahudi. Taban baada ya kukaa muda kidogo akawakuta Mayahudi. Fawajada alyahuda siyama, akawakuta Mayahudi hali ya kuwa wapo katika funga, tena yauma Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kwa wao Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia Mayahudi, ma hadha alyawmu alladhi tasumunahu, ni siku gani hii ambayo nyinyi mnaiadhimisha kwa kuifunga? Faqalu, wakasema hadha yaumun adhimun. Sikiliza maneno ya Mayahudi wanavyosema, hii ni siku adhimu, siku tukufu kwetu. Anjallahu fihi Musa wa qaumahu, ameokolewa Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kaumu yake. Anjallahu fihi Musa, amemuokoa Mwenyezi Mungu Nabii Musa wa qaumahu, na kaumu yake, wa gharraqa Firauna wa qaumahu, na akamgharakisha akamzamisha Firauni pamoja na watu wake. Fasamahu Musa shukran, akafunga Nabii Musa kwa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamshukuru kwa kumwokoa na mauaji ya Firauni. Ndo akamwambia fanahnu nasumu, na sisi tunafunga, kwa sababu lau ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaokoa wale wazee wetu na nabii wetu, sisi tusingekuwekwa hapa. Kwa hiyo tunafunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, basi sisi tuna haki zaidi na ndiyo bora zaidi kwa Sayyiduna Musa kushinda nyinyi, maana sisi ni nabii wetu tunayemwamini moja kwa moja. Sisi tuna haki zaidi na Musa. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi na mtume akaifunga siku ile ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akaiamuru funga ile ifungwe na maswahaba zake. Na ndio maana walau fihi ikhtilaf, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kinywa mtume wake kuiamrisha ikawa kama ni wajibu kabla ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikawa watu wanaifunga hii, hayapiti maswahaba zake pamoja na nani na wengine wote waliozunguka pale. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona fadhila zinazopata zile, maswahaba akamuuliza, tunapata nini sisi hasa tunapofunga, ukiacha kuadhimisha ile siku ya Ashura aliyookolewa mtume wetu Musa, tunapata nini? Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema, yukaffiru sanata almadhiya, inasamehe au inafuta madhambi yote ya mwaka uliopita. Kwa hiyo hii ndiyo siku ya Ashura, siku nzito, siku adhimu yenye tarehe kubwa na namna yake katika Uislamu. Kwa nini sisi hatuiadhimishi kama alivyoiadhimisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaiadhimisha kwa kufunga kama alivyofunga mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Basi yoyote mwenye kuadhimisha alama kama hizi za mwenyewe subhanahu wa ta'ala, atakuwa huyo ni katika wale wacha Mungu. Kwa nini hutaki kuingia katika wacha Mungu ewe Muislamu? Kwa nini hutaki kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kupitia aya ya Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu, atakufungulieni mambo yenu. Na anasema kupendwa huku kuna kuwa zaidi, ndio ile hadithi, wala yazalu abdin yataqarrabu ila Allahi bin nawafil hatta uhibbahu, yoyote ambaye mja wangu asiacha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na nini, na funga za sunna na ibada za sunna na mambo yote ya sunna, nitampenda sana. Mtume anasema kupitia hii hadithi kudusi anasema Mwenyezi Mungu, na yoyote nitakayempenda mimi nitakuwa ndiyo sikio lake litakuwa ndo sikio langu, macho yake ndo atakuwa ndo macho yangu, mdomo wake ndo utakuwa mdomo wangu. Akisema tu nimempa. Kwa nini hutaki kuwa katika wale watu ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fanya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusijiite ansari sunna alafu sunna kama hizi hatuzitunusuru, hatuzifuati. Tutakuwa si wenye kunusuru sunna isipokuwa zile sunna ambazo tunazozitaka. La hasha wakalla, tufate sunna zote. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, siku hii ni adhimu, haitatosha kueleza fadhila zake, haitatosha kueleza tarehe yake ndani ya membari ya Ijumaa. Inatakiwa ikaliwe chini, ielezwe kwenye halaka mbalimbali kuiadhimisha siku hii. Leo sisi hapa tunakumbushana. Kwa hiyo tupokee ukumbusho huu kwa kuiadhimisha siku hii ya Ashura, na itakuwa siku ya Jumapili ndio itakuwa siku ya mwezi 10 ya Muharram. Tusiache kufunga tukasamehewa madhambi yetu. Tusiache kufunga tukamwomba Mwenyezi Mungu matatizo yetu. Tusiache kufunga tuje tukajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa na mitihani yaliyojaa katika miji yetu. Funga hii pekee ndio itakayotunusuru na mabalaa mbalimbali, kwa sababu ndiyo funga iliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, na mwezi mtukufu wa Muharram ni shahrullah, ni mwezi wa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiache kufunga, watukufu wa Kiislamu, ni funga adhimu. Sasa unaifungaje funga hii? Kuna namna ya taratibu. Masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwambia kwamba funga hii tukiifunga siku ya Ashura, Mayahudi wanafunga wao, kwa hiyo sisi inabidi tujitofautishe na Mayahudi. Kwa hiyo sisi kujitofautisha na Mayahudi tutafanya vipi? Tutafunga siku ya mwezi 9, yani kesho, alafu Jumapili ndo tutafunga siku ya Ashura. Kwa hiyo ina marahil hii funga. Unaweza ukaanza funga mwezi, ukafunga mwezi 9 kesho ukaambatanisha na Ashura. Unaweza ukafunga Ashura alafu ukaja ukafunga mwezi 11, ili mradi ujitofautishe na Mayahudi. Ndo akasema fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allah sumna al-yawma at-tasi'a. Mtume anasema ikiwa mwakani tutafika, Mwenyezi Mungu atakapotujalia inshallah, tutafunga siku ya mwezi 9.
Hatta tuwaffa Rasul sallam, bali Mwenyezi Mungu hakumuwafikisha mpaka mtume akafa. Mwakani hakufika kufunga mwezi 9. Falam yati al-amu al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakumuwafikisha kufika mwakani na akamkhitari mtume wake, lakini bado imebakia sunnatul qauliya, sunna ya kauli kwamba alisema hata kama hakuifanya. Kuna sunnatul fi'liya kwamba kaifanya mtume na sisi tunafanya, alafu kuna sunnatul qauliya, kuna sunna ile iliyokuwa ya aliyosema mtume hata kama hakuwahi kuifanya. Kwa hiyo sisi tunatekeleza kwa sababu ni sunna ya mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajitofautisha nao. Kwa hiyo atakayeweza kufunga basi afunge siku ya mwezi 9 kesho pamoja na mwezi 10. Alafu ikiwa hawezi kufunga kesho basi afunge mwezi 10 pamoja na mwezi 11 kwa ajili ya kuweza kuwatofautisha sisi pamoja na Mayahudi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuifunga funga hii, atupe taufiki ya kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu matatizo yetu, atuondolee shida zetu kwa ajili ya funga hii na baraka yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim lakum wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah tafaddala ala ibadihi almu'minina bi ni'mati al-iman wal islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-munfaridu bil wahdaniyya azalan wa abada, khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi wa safwatul bariyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Kiislamu, tunahusiana kama tunavyohusia nafsi zetu kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapenda kukumbushana zaidi kwamba sunna hii ya kufunga Ashura, unapofunga utakuwa umetekeleza mambo matatu makuu. Kwanza, ittiba'u li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kufunga au kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuhuisha sunna ya mtume wetu Musa alaihi salam, na vile vile kufutiwa madhambi yako yote. Kwa hiyo tunapojihimiza katika siku hiyo, basi tutambue tumebeba mambo matatu makuu, na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa umri, atatupa siha wa kuweza kuifunga funga hii na akatuweza kutupatia haya mambo matatu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك المشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.